Wanafunzi wengi mwaka jana walikosa mikopo. Wanafunzi wengi wana sifa mwaka jana walikosa mikopo. Wanafunzi wenye vigezo mwaka jana walikosa mikopo. Hata wale wachache waliopata mikopo walipewa kidogo kidogo, walipewa ili mradi wapate, waligawiwa kidogo kidogo. Na mwaka jana tulizungumza tukasema changamoto hiyo inasababishwa na ufinyu wa bajeti ambayo upo kwa serikali. Changamoto hiyo iliyotokea mwaka jana ambayo 90% ya wanafunzi walinyimwa fedha ya mafunzo kwa vitendo, 90% ya wanafunzi walinyimwa fedha ya viandiko na vitabu, 70% ya wanafunzi walipewa ada 400,000 ikiwa ada inayopaswa kulipa ni milioni 1, milioni 2. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Changamoto hiyo imejirudia tena mwaka huu. Wanafunzi ambao wanapaswa kuja chuoni majina sasa hivi hayajatoka. Hata wale wachache waliopata ada wamenyimwa, wamepewa kidogo. Mafunzo kwa vitendo wamenyimwa, fedha ya vitabu na viandiko wamenyimwa, kwa sababu tu ya ufinyu wa bajeti ambao upo kwa serikali. Mwaka huu serikali ilitenga bilioni 573, ongezeko la bilioni 3 tu tofauti na mwaka jana ambayo ilikuwa ni bilioni 570. Fedha ni ndogo mno ukilinganisha na idadi ya wanafunzi wanaopaswa kupewa fedha na wenye uhitaji. Bajeti ni ndogo, wanafunzi hawajui hatima yao, vyuo vimefunguliwa, hakuna hela. Ni kitu gani sasa kifanyike? Tunaishauri serikali, tunaiomba serikali, tunamwomba Mheshimiwa Rais aweze kusaidia kwa kuagiza hazina iweze kuongezea fedha bodi ya mikopo ili wanafunzi waweze kupewa fedha waendelee na masomo kama ambavyo inapaswa. Na tumechoka kila mwaka kwa tunakuja kuzungumza jambo moja, mikopo mikopo kila mwaka. Na ndio maana tunaiambia serikali ifikie wakati waangalie mifumo yao ya utoaji wa mikopo. Tunaiambia serikali iangalie namna gani itafute vyanzo madhubuti na vyanzo vya uhakika katika kugharamia mikopo. Haya malalamiko fulani kapendelewa, mwenye sifa hajapewa, hayawezi kuisha kama bajeti ya mikopo itabakia kuwa kiduchu. Sisi ACT Wazalendo katika ilani yetu hii hapa mwaka 2020 tulizungumza sisi tukasema kama ACT Wazalendo tutakuja kuunda serikali, fedha ya ada, fedha ya mafunzo kwa vitendo, fedha sijui ya viandikwa, tutatoa bure, tutagharamia bure kwa mwanafunzi yoyote atakayedahiliwa chuo kikuu. Na tulionyesha humu fedha zinatoka wapi. Tukaishauri serikali, tukaiambia fedha mtatoa wapi? Sisi mkopo tulibakiza kwenye fedha kujikimu tu, sijui ada, fedha ya mafunzo kwa vitendo, books and stationery, sijui viandikwa, tulisema tutatoa bure, na inawezekana kwa sababu vyanzo vipo, tumeonesha humu wapi pa kuchukua hela. Ni jambo la kushangaza sana, unamsomesha mwanafunzi shule ya msingi bure, unamsomesha mwanafunzi sekondari bure, unamsomesha mwanafunzi form 5 na form 6 bure. Ukisema huyu ni mtoto wa maskini hana hela, huyu ni mtoto wa maskini hana fedha, huyu ni mtoto wa maskini hawezi kulipa shilingi 20,000, huyu ni mtoto wa maskini hawezi kulipa shilingi 40,000, huyu ni mtoto wa maskini hawezi kulipa shilingi 70,000. Unamlipia bure. Anakuja chuo kikuu unamwambia alipe milioni 2, unamwambia alipe milioni 1. Fedha ya mafunzo kwa vitendo humpi, fedha ya viandiko na vitabu humpi, fedha ya tafiti humpi, na ana vigezo na mnyima mkopo. Bodi ya mikopo kuna changamoto nyingi sana. Iangalie disbursement ya utolewaji wa mikopo, Iangalie pia marejesho ya mikopo, marejesho yake yakoje, kwa sababu kuna watu wanarejesha wanaambiwa deni lao aliishi miaka yote. Waangalie pia urejeshaji, bodi ya mikopo, urejeshaji wa fedha na mikopo upo namna gani, mifumo yake ipoje. Lakini pia bodi, wizara, waziri wakae na bodi wajadiliane kwamba changamoto ni nini. Kama bodi wana sababu zao, zipimwe zile sababu, lakini kuliko kuja kutuambia na kutulalamikia huku nje. Hii kamati tunaipongeza, iendelee kufanya kazi, lakini iangalie aidha bodi iendelee kugawa mikopo kwa wanafunzi, wanafunzi ndio wapate waende vyuoni. Hii kamati ndio iende kufanya kazi yake kwa uhakika, kwa ufanisi, kwa upana wake, kwa ukubwa wake, ije kutupa ilichobaini au namna gani, kitu gani kifanyike, au jambo la msingi linapaswa lingine linapaswa lifanyike, kuliko waziri kuja kutulalamikia huku nje. Jambo lingine msingi sana ambalo nataka kuzungumza ni kwamba tumeona mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais. Bodi ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu. Kuna kitu kinaitwa the principle of individual ministerial responsibility, kwamba waziri atawajibika hata kwa makosa ambaye hafanyi yeye. Yaani Profesa Mkenda leo tunaweza tukamwajibisha kwa makosa ambayo yamefanywa na bodi, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa wizara na bodi iko ndani ya wizara. Waziri Mkenda tunaweza tukamwajibisha kama waziri kwa makosa aliyofanywa na TCU, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa wizara. Kwa hiyo ni lazima tumtengenezee mazingira waziri pale ambapo anataka kuwajibisha watendaji ambao watamfanya yeye kuwajibika kwa makosa yao, hawezi kuwa na mamlaka ya kuwajibisha. Huu mfumo wa sasa tunapaswa tuuondoe. Mamlaka ya rais kuteua wenye viti wa bodi yanapaswa yakomeshwe. Mamlaka ya kuteua wenye viti wa bodi za umma, tunasema corporate organ, yanapaswa yaachwe kwa tume ya utumishi, yani Public Service Commission, ili waziri na katibu wa wizara wawe na mamlaka ya kusimamia hawa watendaji au wenye viti wa bodi na watendaji wa hizi idara katika hizi bodi mbalimbali, kuliko mamlaka hayo kumpa rais kwamba rais ndio ateue wenye viti wa bodi. Ni jambo ambalo kwa kweli tunapaswa tuliangalie na tunapaswa tulitathmini, tuliondoe na iwe ni mwisho. Wenye viti wa bodi mbalimbali, bodi za mamlaka ya umma, bodi za idara za umma, idara za serikali wateuliwe na Tume ya Utumishi, Public Service Commission, ili waziri na katibu mkuu au katibu mkuu kiongozi na katibu mkuu wa wizara au wizara kadhaa wawe na uwezo wa kuwajibisha watendaji ambao hawafanyi kazi kuliko ilivyo sasa. Mwenyekiti wa bodi anasema mimi nateuliwa na rais, leo waziri unatolewa na rais, utaniambia nini mimi? Kwa hiyo katika uwajibikaji, uwajibishwaji, nani awajibike wapi? Hakuna. Matokeo yake ufanisi unakuwa haupo. Lakini jambo la mwisho ni kwamba tutaongea yote hizi changamoto ambazo tunazizungumza hapa kwamba kuna hamna usawa katika utolewaji wa mikopo, kuna watu wananyimwa fedha, kuna watu wanabaguliwa, kuna watu wanatolewa upendeleo. Nilizungumza hapo, bodi wanaweza kuwa na changamoto zao, lakini pia ufinyu wa fedha na bajeti unachangia sana hizi changamoto kuendelea kuwepo. Serikali ikichukua pendekezo ambalo tumelipendekeza sisi ACT Wazalendo humu la kutoa ada, fedha ya mafunzo kwa vitendo, fedha ya viandikwa bure kwa wanafunzi wote watakaodahiliwa elimu ya juu, hautowahi kuona kelele za watu kunyimwa mkopo. Mkopo utabaki kwenye fedha ya kujikimu tu, meals and accommodation, lakini viandikwa, ada, sijui fedha ya mafunzo kwa vitendo, ACT kwenye ilani yetu ya mwaka 2020 tulisema ni vitu ambavyo tutavitoa bure, tutagharamikia sisi bure, na tulitoa hadi njia humu Fedha zinapatikana wapi?